Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu raia wawili wa China Zheng Rongyan na Ou Ya kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja na kutaifisha shilingi milioni 11.5 walizotaka kutoa rushwa kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato TRA Tanzania Dr. Edwin Mhede. Imedaiwa mahakamani hapo kiasi hicho cha fedha kilikuwa na lengo la kumshawishi Dr. Mhede aisaidie kampuni yao kutolipa kodi ya shilingi bilioni 1.3 na ndipo akatoa taarifa kwa TAKUKURU na watu hao kukamatwa. Washtakiwa hao Zheng Rongnan na Ou Ya ni wanandoa na wamiliki wa kampuni ya Ronglan International Industry Limited. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi amesema washtakiwa hao wafanye makubaliano kuhusu ulipaji wa kodi wanaodaiwa na TRA ya shilingi bilioni 1.3. Wawili hao walipandishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Februari 25 mwaka huu na walikiri kutenda kosa.